Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo Jubilee, Jimbo Kuu la Mbeya, furaha ya Injili. Leo kama nilivyosema mwanzoni mwa misa, tunaadhimisha Dominika ya pili ya Pasaka, na Dominika hii pia inaitwa Dominika ya huruma ya Mungu, na kama ilivyowekwa na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mwaka 2000, kutokana na Injili ya leo, Yesu Kristo aliwapa mitume mamlaka kuondolewa dhambi ili watu wapata huruma ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, binafsi inachukua wazo ya zawadi ya amani iwe wazo kuu ya kutafakari siku ya leo. Katika Injili ya leo, Yesu Kristo amewapa mitume wake kwa mara tatu, amejirudia, amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Na ndio salamu ya maaskofu. Baba Mtakatifu na maaskofu wanapoadhimisha misa, mwanzoni salamu yao ni amani iwe kwenu, kutokana kwamba anachukua nafasi Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio ilikuwa zawadi ya kwanza Yesu Kristo kuwapa mitume wake alipokuwa baada ya kufufuka katika wafu kukutana nao kama kundi. Kwa mara tatu amerudia, amani iwe kwenu. Mara ya kwanza akawaonyesha mikono yake kwamba mumeona kwamba kweli amefufuka, na akarudia tena kuwapa zawadi hii ya kuvuvia na kuwapa zawadi ya Roho Mtakatifu. Na mara ya tatu ilikuwa kuthibitisha imani ya Tomaso, yule ambaye hakuwepo. Ukienda kwenye vitabu vya kawaida ya ulimwengu, swala ya amani ni swala ya ulimwengu mzima, sio swala ya imani tu. Kuna maana mbalimbali ya amani, watu wanatoa maana tafsiri tofauti, lakini katika kujulisha maana ya kutoka kwenye nyanja mbalimbali utazikuta kwamba kuna maana halisi kwamba amani ni hali ya utulivu, usalama na utaratibu wa ndani na nje, au pengine tunasema ukosefu wa vita au mvurugano. Ndio maneno yanayobeba kuwakilisha maana ya amani kamili, iwe ya ndani au iwe nje, lakini kuna hali ya utulivu, hakuna hali ya amani na ya usalama. Na sasa katika kugawana kwenye maana mbalimbali ya amani, kuna msomi mmoja amegawa amani kwamba kuna kundi tatu aliyosema kwamba aina tatu ya amani. Anazungumza kuhusu amani ya kisaikolojia, anazungumza amani ya mahusiano ya kibinadamu, na anazungumza kuhusu amani ya kiroho. Akigusia katika maelezo yake juu ya amani ya kisaikolojia, anasema kwamba amani ya kisaikolojia ni hali ya utulivu, hali ya faraja ya ndani ya mtu. Anajisikia raha ndani yake, anajisikia utulivu na anajisikia usalama ndani mwake. Ili ni mambo yake kibinafsi yanayotengeneza. Ya pili, anazungumza kuhusu amani ya kimahusiano, amani inayotawala uwepo wa utulivu, hali ya usalama kati ya baina ya mwanadamu na mwanadamu mwingine. Hapa anazungumza kuhusu amani ya kimahusiano. Na ya tatu, amani ya kiroho, kuwa na usalama ndani mwako kati ya mahusiano kati ya wewe na Mungu, ndio amani ya kiroho. Yesu Kristo aliacha zawadi ya amani kwa mitume wake, na alitamani kwamba ulimwengu udumisha amani huo ndani ya ulimwengu mzima. Na kama ilikuwa zawadi ya kipekee Yesu Kristo aliachia mitume wake kwamba wawe na amani, na mara kadhaa alipotokea anazungumza, amani ninayowapa si amani kama ya ulimwengu ninayowapa, ni amani ya kutoka kwa Baba. Uhali halisia wa maisha yetu. Je, tuuliza, kweli tuna amani? Kuna ukosefu wa amani katika familia, kuna ukosefu wa amani ya binafsi, kuna ukosefu wa amani katika jumuiya na hata taifa kwa taifa lingine. Kwa nini amani inatoweka? Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa sababu nimetaja aina tatu ya amani hapa, jiulize, kuuliza jirani yako, wewe una amani gani ndani yako? Kwa sababu nilizungumza amani ya binafsi, Na amani ya kati ya sisi na Mungu. Kati ya aina ya amani hizi tatu, kipi wewe unayo ndani yako? Kuna msemo wa neno la Kilatini inasema kwamba nemo dat quod non habet, huwezi kutoa kitu ambacho huna. Kama huna amani ndani yako, utatoa kitu gani? Unaweza kutoa amani? Tunakosa amani katika familia kwa sababu wanafamilia, wanandoa hawana amani ndani yao. Na ndio maana yake hii inaathirika hata familia. Na kama familia hamna amani, jumuiya pia hawezi kuwa na amani, kwa sababu jumuiya ni nini? Mjumuisho ya nini? Na familia. Kwa mfano, kama kila familia ina amani ndani yake, tutakuwa na ukosefu wa amani kwenye jumuiya? Hapana. Jumuiya itakuwa na amani. Kuna hadithi juu ya kijana mmoja, mtoto wa familia, alikuja kwa baba yake kumuuliza aliposoma kwenye vitabu kuhusu historia ya vita ya ulimwengu. Kwa hiyo akaja kwa baba yake akamuuliza, ilikuwaje ulimwengu ukawa na vita? Kama nizungumza kuhusu vita ya ulimwengu, vita ya dunia ilikuwaje? Ilianzaje? Kuna kitu gani ilisababisha vita ya dunia mzima? Kwa hiyo baba yake akamwambia, kaa hapa nikusimulia. Nchi ya Ujerumani walichukua ndege zao wakavamia katika nchi ya Uingereza. Uingereza wakatoka aenda katika nchi ya Ufaransa, ndio vita ikaanza. Mama yake, mke wake alikuwa pembeni, akasema, wewe baba fulani, acha kudanganya watoto. Kitu ulichosema sio kweli, hujui kwamba ilikuwaje. Kama hujui ungemwambia mtoto wako kwamba mimi sijui. Baba akamwangalia akasema, usiponyamaza pale nitavunja shavu lako sasa hivi. Mtoto akasema, samahani baba, nimeelewa tayari sababu ilikuwa nini. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni ujumbe inayomaanisha kwamba kutoweka kwa amani kwa mtu mmoja na familia moja inaweza kusababisha jumuiya mzima isiwe nini? Na amani. Na jumuiya mzima ikikosa amani, nchi inaweza kusababisha isiwe na amani, kwa sababu amani inaanza kwa mtu binafsi. Kwa hiyo tunapotafakari juu ya zawadi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliwapa mitume na kwa ujumla na sisi pia, inabidi kutafakari kama zawadi Yesu Kristo alituachia, na leo hatuna zawadi hii kwa sababu utulivu ndani yetu haipo, na inasababisha sisi pia kupeleka ile vuruga kwa watu wengine, na vuruga hii inayosababisha, ndio maana yake kuna matukio ya ajabu ajabu, ukatili ya wanafamilia kwa wanafamilia, wanandoa kwa wao, familia nyingine, jirani. Sasa tunajiuliza, amani hii Yesu Kristo alituachia inatuweka kivipi? Kwa nini imetuweka? Jibu ni moja tu, kwa sababu hatuko tayari kujitoa kikamili katika kushuhudia imani yetu. Ukienda katika maandiko matakatifu, fungua kitabu waraka kwa Ibrania sura 12 aya 14, nasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mungu ni mwema na kila wakati. Sema tufanye nini? Tutafuta amani kwa bidii kwa watu wote. Neno la Mungu hakusema kwamba tafuta amani kwa marafiki zako tu, hakusema kwamba tafuta amani kwa watu unaoelewana nao tu, kwa watu wote tafuta kwa bidii. Na huo ndio utakatifu ambao hakuna mtu anayeweza kumuona Mungu bila kuwa nao ndani yetu. Yesu Kristo aliweka msingi wa imani yetu katika kuwapa mitume wake amani. Sasa katika kutafuta amani, watu hawatumie bidii, wanatafuta yale tu yanayowafaidika. Na hiyo ndio maana yake mtu ukosefu wa majitoleo ndani yetu inasababisha ukosefu wa amani. Tunataka tu yale ambayo yanayotufaidika, faida yetu, maslahi yetu. Kwa kutumia bidii katika kutafuta amani haipo. Yesu Kristo hakukosea. Kwa nini alipokutana na mitume wake, hatua ya kwanza anawapa zawadi ya amani? Tuangalie mazingira yao. Mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo waliacha kazi zao ya kuvua samaki, waliacha familia, wakamfuata. Kwa miaka mitatu walikuwa pamoja naye. Lengo lao lilikuwa kwamba Yesu Kristo anaanzisha ufalme hapa duniani na wao watakuwa katika kundi wa kushika madaraka.
Kama Masia huyu atakuwa rais na hawa mitume wake watakuwa mawaziri, kila mtu atashika nafasi yake. Yesu Kristo alipokufa kifo cha kawaida, kusulubishwa huko msalabani, imani yao ilivunjika, walikosa amani, hawakuwa na amani ndani yao tena. Kwa sababu gani? Wakati ujao utakuwaje? Baada hapa kuna tukio gani? Yesu Kristo kurudi baada ya kufufuka, alitaka wapate utulivu ndani yao, wawe na usalama rohoni mwao, ili wajipatie raha. Ndio maana yake alipokuja asema amani iwe kwenu, kuwathibitisha kwamba nini? Amefufuka, ni yeye mwenyewe, na akawapa mitume wake. Unasema baada ya kusema haya akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wanafunzi wakafurahi walipomwona nani? Bwana. Furaha yao ilirudi, amani ikarudi kabisa, kwa sababu Yesu Kristo alitangulia amani na kuwathibitisha imani kwamba ni yeye mwenyewe, wasiwe na hofu tena. Hofu ndani yetu inatusababisha amani kwa kutowepo. Na sisi tunapotafakari juu ya amani, Yesu Kristo akawaambia, alipowapa amani mara ya pili, amani iwe kwenu, akawavuvia akasema nini? Pokeeni Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuondolewa dhambi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, sakramenti ya kitubio ni sehemu moja ya kipekee tunaopata huruma ya Mungu, lakini vile vile tunapata nini? Amani rohoni mwetu. Mtu ambaye anao amani ndani yake anatoa amani, anaweza kuwapa wengine amani. Lakini mtu ambaye akikosa amani ndani yake hawezi kutoa kitu chochote ambacho hana. Ndio kama msemo unaosema Kristo, kama umeona kwamba mtu analeta vuruga, ni kwa sababu vuruga imejaa akilini mwake, hajui kufanya nini, anatafuta watu wa nini kuwagawa, ili vuruga aliyokuwa naye ndani yake. Kama mtu anayezoea vita anataka wengine pia waonje vita yake. Mtu ambaye akikosa amani ni kitu ambacho anacho ndani yake, anataka wengine pia wafanye nini? Waonje. Anataka wengine pia waonje. Utakuwa tayari kuwepo watu wa namna hiyo? Kwa sababu ulimwengu wetu, kwa nini tunakosa amani? Tunataka kwamba kila mtu anajua kwamba mimi siwezi kawa na nini, unyenyekevu ndani yetu inakosekana. Sisi hatuko tayari kuwa kama Bwana wetu Yesu Kristo aliyetemewa mate hakusema, nasema kama kondoo aliyopeleka machinjioni hakusema nini neno lolote. Sisi mtu akisema neno moja tunajibu mbili, akisema tatu tano, mwisho wake nini? Kutoweka kwa amani, vita. Hatutaka kuwa wapole, hatutaka kuonesha kwamba sisi, mimi siwezi, ningesema kwamba naweza, mimi siwezi kunyanyasika kwa mtindo huu. Hatuishi mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ili amani iweze kukaa ndani yetu, lazima tuwe tayari kuwa wapole, kuwa kama Bwana wetu Yesu Kristo, na kuwa tayari kupokea kwa lolote kwa jina la Kristo, ili siku ya mwisho tunaweza kawa na makovu ya imani. Unapotafuta amani, bila shaka lazima utajeruhiwa, majeraha yatapatikana. Mungu ni mwema kila wakati. Katika Injili ya leo tumesikia, nataka niunganishe na point hiyo kwamba Tomaso aita pacha hakuwemo wakati ambao Bwana wetu Yesu Kristo alipokuja, na aliporudi wakamwambia tumemwona Bwana, akasema hapana, sisadiki hata mara moja nisipomwona mwenyewe na nisiona vidonda ndani ya makovu, sema ambapo ile misumari walitengeneza, nikiweka mkono wangu ndio nasadiki. Sadiki. Thomas alienda wapi? Thomas huyo alienda wapi? Wakati wenzake walikuwa pamoja, yeye alikuwa wapi? Wazururaji. Wazururaji. Kuna mwingine pia amesema kwamba kanisani anapotangaza jambo hamumo kanisani siku hii Jumapili akija ataanza kuzungumza, najua kwamba huyu amepotea njia, hakuwemo Dominiki iliyopita. Kwa sababu watu wengine wanatembea pamoja, yeye yuko tofauti, mawazo yako tofauti. Na yeye mwenyewe alikuwa na msimamo huu, lakini msimamo wake Yesu Kristo amekuja tena kuthibitisha imani yake, na sasa naopata nafasi. Kitu ambacho napotafakari juu ya injili hii inanishangaza mara kwa mara. Yesu Kristo alisulubiwa katika hali ya kibinadamu, Na alipigiliwa na misumari, alikufa akafufuka katika mwili wa utukufu. Ilikuwaje makovu yale yalibaki? Kwa nini mwili huu utukufu ulikuja kama mzima asiwe kuwa na makovu kabisa? Kwa sababu tunaambiwa kwamba Maria Magdalena alienda katika kaburi kumuona, asikuona kaburini, mwambie amefufuka. Katika aliposimama kuwa na tafakari, Yesu Kristo mwenyewe akajitokeza. Hawakumtambua. Wanafunzi wake walikuwa katika safari ya kuelekea Emau wawili. Yesu Kristo akaja akaandamana pamoja nao, akazungumza nao, hawakumtambua. Kwa nini hawakumtambua? Kwa sababu Yesu Kristo alifufuka na mwili wa utukufu. Haukuwa mwili kama ulishozoea tayari enzi ya uhai wake. Sasa kwa nini mwili huu wa utukufu ulibaki na makovu? Mungu ni mwema na kila wakati. Sasa tujiuliza, Yesu Kristo asingekuwa na makovu, Tomaso angeweza kumtambua? Kwa hiyo ilikuwa kusudi la Mungu kwamba atumie makovu haya kuthibitisha imani ya Tomaso na sisi pia. Katika kutafuta amani utapata majeraha makubwa tu. Watu wakiita majina mbalimbali, uwe ni mpole, uwe ni mjinga, uwe kila neno watu watakuita kwamba unanyanyasika, unakaa kimya. Simama, tetea haki yako. Na usipokuwa mtu makini kujitambua wewe ni nani, ukisikia ushauri kutoka kwa watu hata unaweza kuvunja. Kuna ndoa zingine ningekuwa na amani isipokuwa ushauri wa kutoka nje. Kila wakati watu, wewe ndio hapa, wewe kweli ni mtoto wetu, mbona umekuwa mjinga kupitiliza, unanyanyasika? Simama, tetea haki yako. Maana nyingine kwa marafiki zako unasema mume wako anatembea na binti huku, anatembea na mtu huku, wewe unakaa hapa tu. Simama, tetea ndoa yako kabla haijaharibika. Katika kutetea ndoa yako ule ndio unaharibika kabisa. Mtu akisema akanena neno, ukikaa kimya unabadilisha sura yako. Mtu akikutukana usipojibu utabadilisha jina, huita tena jina fulani. Ndio kitu ambacho tunatakiwa tutambue. Yesu Kristo kama mwana wa Mungu alikubali, inasema mbele ya Pilato walimhukumu bila hatia. Hata maaskari walipomshika Petro akachukua panga akakata Malko mtumishi wake sikio, akasema hapana, usifanye hivyo. Akatembea mata, alitendea mambo mabaya, lakini kwa sababu mapenzi ya Mungu akawa mtulivu. Kutafuta amani lazima tutapata majeraha, watu wataita majina, lakini jina lako unalotaka kutengeneza, majeraha itakuwa makovu ambayo utamuonyesha Bwana wetu Yesu Kristo katika siku ya mwisho, kwamba katika kutetea amani yako ulichofanya ndio hicho. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi nawakumbusha waumini na watu kwa ujumla, kama umepita katika safari yako ya imani bila kupata majeraha, hujaanza safari, hujaanza kabisa. Kama hujapata maumivu katika kushuhudia jina la Kristo kama muumini, basi hujaanza safari hiyo. Kumfuata Yesu Kristo lazima utapata majeraha, na yakishapona yatabaki makovu ya kuthibitisha kwamba kweli nilikuwa mwanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, nilimfuata kwa uaminifu. Kwa hiyo tunaalikwa ndugu wapendwa katika Kristo kutafuta amani kwa bidii kwa watu wote, kuanzia katika familia. Kama wewe ni mwanandoa, mwenzi wako wa ndoa, tafuta kuishi naye kwa amani. Tafuta kuishi kwa amani na ndugu zako, wanafamilia. Amani hiyo, kila mmoja wote akifanya jitihada kwa mtindo huo, amani itapatikana kwenye familia, na ikipatikana kwenye familia, jumuiya amani itakuwepo, kanisani amani itakuwepo, jamii amani itakuwepo, taifa itakuwa na amani. Amani hii inatakiwa tutafute, tuige mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyekuwa tayari kujitoa kwa ajili yetu. Na somo la pili linazungumza kuhusu upendo. Mtakatifu Yohana atuambia tukiishi katika upendo tunaishi katika nani? Kwa Mungu. Yesu Kristo alikuwa na upendo wa dhati kwetu, ndio maana yake kwa ajili yetu alikubali manyanyaso, mateso kwa ajili yetu. Upendo huu ndio unaongoza hata jamii ya kwanza, jumuiya ya kwanza katika sura ya kwanza kitabu ya Matendo ya Mitume alisema kwamba alikuwa na roho mmoja na moyo mmoja, wakagawana kila kitu, hakuna mtu aliyemiliki kitu chochote ya kwake.
Je, wale waliokuwa na viwanja wakaenda kuuza, wakagawa mali, wakatumia kwa ajili ya nini? Jumuiya mzima. Na jumuiya hili ndio jumuisha amani, umoja na upendo. Jumuiya hili ndio kanisa la kwanza ilikuwa, sisi pia ni matunda ya kanisa hilo. Matunda ya Roho Mtakatifu ni huu amani. Mtu ambaye hana amani ndani yake, hatoa amani, ni ukosefu wa matunda ya Roho Mtakatifu. Soma waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura 5 aya 25 hadi 22. Mtume Paulo anazungumza kuhusu matunda ya Roho Mtakatifu, anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Sehemu ambapo amani inapatikana, upendo unapatikana. Sehemu ambapo amani inapatikana, umoja unapatikana, utulivu unapatikana. Hayo yote matunda ya Roho Mtakatifu yanaenda kwa pamoja. Yesu Kristo alipowapa mitume wake amani, akawapa nafasi, mamlaka ya kuondoa dhambi. Kama katika familia zetu amani imetuweka, basi tunapoadhimisha Dominika hii ya huruma ya Mungu, tutafuta huruma ya Mungu kwa kurudia kwenye misingi ya familia zetu. Kuna kitu gani inasababisha amani katutoweka, kwamba hatuna amani ndani ya familia? Tukipatana sisi wenyewe tunakuja katika kitubio kutafuta huruma ya Mungu. Tumeenda, imefika wakati ambaye hata sakramenti ya kitubio hana maana kwetu. Watu wengine wanaweza kuishi miaka minenda kurudi bila kwenda katika kuungama. Ile unasababisha unajenga chuki ndani yako. Ukijisamehe wewe mwenyewe, amani ikipatikana, wewe pia utawapa watu wengine amani. Tafuta bidii ya kupatana na Mungu wako kwa sakramenti ya kipekee ya sakramenti ya upatanisho. Ukiungama dhambi zako utapata raha nafsi yako, raha ndani ya mwako, usalama. Na usalama ukipatikana, wewe mwenyewe utatafuta amani kwa watu wengine na kuishi nao. Siku ya leo tunaposali, tamani tuchukua sala ya Mtakatifu Francis wa Asisi ambaye alisali sala hiyo na kuomba amani, na Mungu amfanyie awe chombo cha amani. Sala hiyo inatusaidia tunapotafakari zawadi ya amani kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sala hiyo ya Mtakatifu Francis wa Asisi inasema: E Bwana, unifanye niwe chombo cha amani yako. Palipo chuki nilete mapendo, palipo kukoseana nilete msamaha, palipo na utengano nilete umoja, palipo na shaka nilete imani, palipo na makosa nilete ukweli, palipo kukata tamaa nilete matumaini, palipo na huzuni nilete furaha, palipo na giza nilete mwanga. E Bwana, unijalie nitamani zaidi kufariji kuliko kufarijiwa, kufahamu kuliko kufahamika, kupenda kuliko kupendwa. Kwa kuwa ni katika kutoa ndipo tunapokea, ni katika kusamehe ndipo tunasamehewa, ni katika kufa ndipo tunazaliwa katika uzima wa milele. Tukiamua kufanya sala hivi, sala zetu, kila mmoja wetu, uwepo wetu itakuwa ishara ya amani. Uwepo wetu itakuwa kweli kwamba sisi ni wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni kwamba kweli tunaelewa imani yetu na matunda ya imani yetu ni amani. Tukiishi kwa amani kwa watu wote, huo ndio itakuwa utakatifu, huo ndio itakuwa njia ya kwenda mbinguni. Mungu Mwenyezi atujalie amani ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo.